Siku zile kijana Samweli akimtumikia Bwana mbele ya Eli, neno la Bwana lilikuwa adimu na mafunuo yalikuwa haba. Ikawa siku moja Eli alipokuwa amelala chumbani mwake na macho yake imeanza kupofuka hata asiweze kuona vizuri, na taa ya Mungu haijazimika bado, na Samweli amelala katika hekalu la Bwana pale lilipokuwapo sanduku la Bwana. Bwana akaita, "Samweli, Samweli." Naye akaitikia, "Mimi hapa." Naye akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa kuwa uliniita." Eli akasema, "Sikukuita, nenda ukalale." Akaenda kulala. Bwana akaita tena, "Samweli, Samweli." Naye akamwendea tena Eli na kusema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Naye akajibu akasema, "Sikukuita mwanangu, nenda ukalale." Wakati ule Samweli alikuwa bado hajamfahamu Bwana na neno la Bwana lilikuwa bado kufunuliwa. Bwana akamwita tena Samweli mara ya tatu. Hapo aliamka na kumwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita kijana. Akamwambia Samweli, "Nenda ukalale, na utapoitwa utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Basi akaenda tena kulala mahali pake. Bwana akaja, akasimama na kuita kama awali, "Samweli, Samweli." Ndipo Samweli akaitikia, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Neno la Bwana.